Moja katika soft war, unambadilishia mtu maadui na marafiki. Waarabu wana usemi wasema, ukitaka kumuua mbuzi ama kondoo usilaumiwe, kwanza mvishe ngozi ya nani? Ya fisi. Uwakinaishe watu huyu ni fisi, alafu utamuua tu, watakutizama. Nafikiri mwanaelewa analenga wapi. Ukitaka kumuua kondoo na kusitokee fujo katika mji kwamba wewe wamuonea na hana hatia, kwanza fanya kazi ya kumbadilisha kondoo aonekane ni nani? Ni fisi. Ukiweza kuwakinaisha watu kwamba huyu ni fisi, siku ya kumuua watakusaidia hata kukupatia kisu. Na moja walioifanya katika ulimwengu wetu leo wa Kiislamu ni kutubadilishia adui wa hakika ni nani na rafiki ni nani. Katika karne ya 20 twajua mapambano yetu kutoka 1948, kutoka 1948 adui wa kihakika aliyekuja Arabuni akavamia ardhi za Waislamu, akavamia sehemu takatifu za Kiislamu ni Mzayuni. Lakini hawa wakiungana, Waislamu Waarabu wakapambana na huyu Mzayuni, watammaliza. Na wote wameshajengeka kiitikadi kwamba huyu ndiye adui, huyu ndiye aliyetuua, huyu ndiye aliotufukuza kwenye ardhi zetu, huyu huyu. Rudia history. Tuwatengenezee adui mwingine. Na wakian wamefaulu katika sehemu kubwa. Leo Msuni amuona adui yake ni Shia, na Shia amuona adui yake ni nani? Ni Sunni. Mzayuni apita katikati. Mzayuni amebadilika, amekuwa kondoo. Mimi na wewe tumekuwa